News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mtazamaji wa Bongo 25 pamoja na The Minutes Minute of Brown Kasamalu Casanova Kasamalu underscore, that is my name. Niko na Lil Ommy, half a man half amazing brother, inakuwaje?
Kizazi sana, ushindi mwingi, right?
Ushindi mwingi, right. Bwana Ramadhani na katika tena hivyo tunaingia katika majukumu ya sikukuu. Umejipangaje na sikukuu mzee wangu?
Sikukuu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kuiona sikukuu kwanza ni jambo la baraka, jambo la heri, lakini kingine ni kutumia muda na familia, kutumia muda pia wa kuweza kusherehekea sikukuu, lakini pia kushukuru kwa baraka na kila kitu ambacho kinatokea. Na kingine nakuwa nadhani ni wakati mzuri pia wa kuweza wewe mwenyewe kujitafakari, kwa sababu inakuwa ni moment nzuri ukiachana tu na kula kula na vitu vya namna hiyo, lakini pia kuwajulia hali na ndugu hata ambao wako mbali. So you already know.
Okay, leo tumekuwa katika miaka 17 Silent Ocean na wewe ni miongoni mwa watu waliokuja humo. Silent Ocean kwa ujumla, Lil Ommy unaizungumziaje?
Nadhani ni moja kati ya kampuni ambayo imechangia sana maendeleo ya vijana wafanyabiashara hususan Kariakoo na Tanzania kwa ujumla, lakini pia ni moja kati ya kampuni ambayo imekuja na mbinu rahisi ambayo imechangia pia uchumi wa kuweza kuwasaidia wafanyabiashara na wafanyabiashara wa kati ambao hawa, amini wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wa kati ambao walikuwa hawana mtaji wa kuweza kujaza container sio kutoka China linakuja mpaka Tanzania, kwa sababu kwenda kujaza container sio kitu kidogo kabisa. So Silent Ocean ilikuwa inaweza kuwafanya wafanyabiashara hata wadogo wenye mtaji mdogo kuweza kusafirisha mizigo yao kutoka nje ya nchi na kuja mpaka Tanzania. Ni moja kati ya kampuni ambayo ni mkombozi kwa wafanyabiashara wadogo wenye mtaji mdogo na wafanyabiashara wa kati.
Okay, Lil Ommy ni miongoni mwa watangazaji ambao wanafuatiliwa sana Tanzania. Miongoni mwa maswali ambayo nilikuwa natamani siku moja nikuulize ni hili hapa. Kwa uzoefu wako na interviews ambazo umefanya nyingi sana, hizi skendo ambazo zipo katika mitandao ya kijamii katika muziki wetu wa Bongo Flava, kwa kweli Lil Ommy, unazipa nafasi gani katika muziki kwa ujumla? Zinashusha muziki wetu Tanzania ama zinapandisha muziki wetu Tanzania?
Nadhani mziki wa Bongo Flava una nafasi kubwa sana na ni biashara kubwa sana. Muziki ulipotoka haukuwa biashara labda kubwa kama ilivyo sasa hivi. Correct me if I'm wrong. Lakini kipindi cha nyuma wasanii walikuwa labda wanaweza wakauza tu nakala na albums wanazipeleka kwa distributor, ambaye distributor anaenda anatoa kiasi fulani hivi cha pesa, na sometimes wanapewa labda takwimu za nakala zao sio vile. Lakini siku hizi tunaona kuna endorsement deals wanapata, kuna ubalozi wanapata, kuna digital platforms zimekuja zinawafanya wasanii wanapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo muziki wetu una demand na watu wanaupenda, ni biashara kubwa, ni muda sahihi kwa wasanii kuanza kunufaika kupitia muziki. Lakini sasa vitu mfano kama kiki, vitu kama ambavyo vinashusha hadhi ya muziki na heshima ya muziki, sidhani kama vina nafasi sana. Ukiangalia hata sasa hivi, ukiwa unafuatilia mfano hata hotuba za viongozi mbalimbali, hata Mheshimiwa Rais labda na Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa mbalimbali wanawataja vijana kama kwenye muziki na sehemu ya burudani ni ajira kwao. Kwa tusiangushe serikali pale ambapo wenyewe inataka kuwekeza nguvu kwenye sanaa na burudani, si tukafanya vitu ambavyo vina heshima, vitu ambavyo vinashusha hadhi ya muziki, na kama ni ajira basi kweli iwe ajira kwa vijana na hata wazazi waweze kujivunia, pia hata serikali yenyewe iweze kujivunia. Kwa nadhani tufanye vitu ambavyo ni positive, vitu vya msingi, vitu ambavyo vitaweza kuleta maendeleo ya vijana, maendeleo kwa serikali, maendeleo kwa taifa kwa ujumla, kama ambavyo tunafahamu sanaa na burudani inachangia pato la taifa.
Kuna wasanii labda baadhi unatamani kufanya nao interview nowadays, sasa hivi hauwezi tena kufanya nao interview kwa sababu sehemu ambayo upo. Je, una miss kweli uwepo wa baadhi ya wasanii kufanya nao interview kwa sababu sehemu ambayo upo sio sahihi, yani sio sahihi kwa wasanii?
Mimi na room ya kufanya na mtu yoyote, so kama kuna mtu yoyote ambaye yuko willing, vinafanyika tu. Unajua mwisho wa siku kazi unavyoifanya ina the right time, yani kuna muda sahihi unahitaji mtu uwe naye. Kwa kama labda hakuna kitu sahihi cha kufanya kwa muda sahihi, nadhani muda sahihi utakapofika na kuna kitu sahihi cha kufanya, then inatokea. So na interviews zina sababu zake. Yani kila interview ina sababu zake. Interview mara nyingi ambazo mimi nimekuwa nikizifanya ni interviews ambazo mimi nimekuwa nikipata request, yani management ya msanii au management ya wasanii ndio wamekuwa wananiomba, na 80%, 90% chache mimi nakuwa nazi request, chache mimi ndo nakuwa nazitaka kuzifanya. So the right time ikifika, I think kila kitu kinaweza kufanyika. So kama management itaona labda kwa muda huu haiko willing labda kufanya na The Minute kama unaosema, au labda you already know. So kila msanii anapokuwa na release project Huwa ana target zake na ana malengo yake na ana njia zake. Hii iko kwenye industry, na ndio maana unakuta kuna wasanii wengine wanatoa project wanaenda Nairobi, Kenya. Unanielewa? Wakienda Nairobi, Kenya, wanaenda kuzindulia wimbo kule, au kwa mfano unashangaa wasanii wengine wameenda nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kufanya project zao nje ya nchi. Hayo ni malengo ya msanii, labda anaona market ya Bongo sasa hivi ikishaipata, na kulingana na aina ya ule wimbo labda hauendani na hiyo market kwa sasa hivi. Kwa hiyo Bongo labda anahitaji tu interview moja mbili, afanye za nje nyingi, so you already know. So maybe that.
Okay, Lil Ommy, nataka nifahamu story gani kabisa, ni story gani ambazo mtu akikuletea huwezi kuzungumzia kabisa?
Hayo hayo mambo ya sijui kikikiki hizo trend trend na nini na nini nini, au vitu ambavyo havisaidii industry, havina impact, haviwezi kuwa na faida. Kuna vitu unaweza ukavifanya, unajua stunt zipo tu. Unajua kuna stunt ambazo hata nje watu wanafanya stunt na nini, lakini sasa kuna zile stunt ambazo zinakuwa positive, kuna zile stunt ambazo zinakuwa na impact, inaweza kaja kaisaidia industry na vitu vya namna hiyo, havivunji sana heshima and stuff like that. So basically that.
Swali la mwisho kabisa la kizushi kwako, Lil Ommy ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi bana na mapenzi na Simba. I'm in love with Simba. Naipenda Simba na nadhani iko hata kwenye roots zangu, kwenye background yangu and stuff like that.
Story za sasa hivi Simba mnaongozwa goli moja na Kagera. Unajua habari hiyo?
Siko deep sana kwenye mambo ya mpira and stuff like that, but me I'm in love with football. Football yenyewe. Kwa mimi ni mshabiki wa Simba, lakini pia sio kwamba ati siku sasa Simba ikipoteza basi tena mimi ndo nakuwa siko katika mood, au labda mimi ndo kama nazima data. Asiyekubali kushindwa si mshindani. So mimi I'm in love with the football and stuff like that.
Okay, cha mwisho cha kuambia vijana ambao kwa kitaani una ndoto za kuwa kama Lil Ommy leo hii hapa.
Cha msingi usikate tamaa, jiamini na mtangulize Mwenyezi Mungu katika kila unachokifanya. Heshimu mkubwa, mdogo, heshimu kila mtu katika nafasi yake, mwenye nafasi ya juu, mwenye nafasi ya kati, hata mwenye nafasi ya chini. You never know nani atakuja kuwa msaada kwenye maisha yako. Na kila unachokifanya fanya kwa moyo mmoja. Kama umeamua kufanya kitu, do it with all your heart. Jitoe, lakini pia jitume, fanya kazi kwa bidii, na pia jaribu kukaa karibu na familia. Baraka za familia zinasaidia sana, dua za wazazi na watu wa karibu wako and stuff like that.
A half amazing, a half nani?
Half man, half amazing.
Half amazing. Bwana, swag zake za Lil Ommy. She till next time kupitia Bongo Trendy TV.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.